Mtazamaji mpendwa, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Kama kawaida, nayekuletea kipindi hiki na mimi Padre Clement Kihio, ambaye ni katibu mtendaji katika idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Basi mtazamaji na msikilizaji mpendwa wa TV yetu ya Tumaini, tunaendelea na tafakari yetu tuzifahamu zile sakramenti saba. Na juma lililopita, kipindi chetu kilichopita, tuliongelea juu ya sakramenti ya daraja takatifu. Tuliona kwamba katika sakramenti ya daraja takatifu yako madaraja matatu: daraja ya ushemasi, daraja ya upadri na daraja ya uaskofu. Kwa hiyo kumbe tunapoongelea daraja takatifu ni hayo madaraja matatu. Sasa leo tujikite zaidi katika madhehebu ya adhimisho la sakramenti ya daraja takatifu, lakini tutajikita zaidi na mifano yetu zaidi itakuwa katika adhimisho la upadrisho au adhimisho la daraja la upadre. Madhehebu ya upadrisho hufanyika ndani ya adhimisho la misa takatifu baada ya liturujia ya neno. Maana yake baada ya Injili takatifu ndio yanafuata yale madhehebu. Tunapoongelea madhehebu hatumaanishi madhehebu ya dini mbalimbali, lakini ule utaratibu katika ibada hii ndio madhehebu. Na madhehebu haya yanaanza na uteuzi. Yule mhusika anateuliwa, atakuja padre aliyehusika katika malezi, ndio anakuja anataja kwamba yule atakayepokea daraja ya upadre ajongee hapa mbele, na yeye anamtaja kwa jina Shemasi, labda kama anaitwa Clement Kihio, Shemasi Clement Kihio, naye lazima aitike nipo. Ni ishara ya kuitika sauti ya Mungu kwamba upo na upo tayari. Ni sana kusema mimi hapa, kwa hiyo nipo. Kwa hiyo ni katika mtindo huo. Na baada ya hapo, yule aliyehusika katika malezi ya huyu anayeitwa atakuja kumwomba askofu ili aweze kumweka katika daraja ya upadre. Tamwambia, baba mheshimiwa, tunaomba umteue huyu ndugu yetu ili aweze kupokea daraja ya upadre. Na askofu atauliza, je, anastahili? Na atatoa jibu kwamba baada ya kuchunguza na baada ya malezi wanaohusika, basi anashuhudia kwamba anastahili. Kwa hiyo kumbe watu nao, tunasema watu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo watu wanaulizwa kwamba huyu mnaona anafaa, na kama watu wameona kwamba huyu anafaa, basi ni sauti ya Mungu imesikika kwa kupitia hawa watu. Na baada ya uteuzi huo, basi yanafuata mahubiri. Ni mahubiri maalum, homilia maalum ambayo inaelezwa kwa huyu mhusika, lakini vile vile kwa waamini ambao wamefika pale, ili wajue ni nini hasa huu upadre ni kitu gani. Kutokana na mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano, Sacrosanctum Concilium namba 52, na vile vile kutoka katika kitabu cha mwongozo wa ile liturujia tunaita Ceremonial Episcopale namba 485, inaelezea aina gani ya homilia inapaswa iwe. Homilia yenyewe inagusa asili ya ukuhani, inagusa kazi za Kristo kama mwalimu, kama kuhani na kama mchungaji. Kwa hiyo huyu anayewekwa wakfu katika upadre lazima atambue hilo Na waamini nao watambue hilo. Na vile vile inaelezea wajibu wa huyu anayewekwa katika daraja ya upadre kama mtenda kazi pamoja na askofu. Kwa hiyo huyu padre yote yule, padre yote awe wa jimbo awe wa shirika, ni mtenda kazi pamoja na askofu. Angeweza tu kuwa mwanashirika, kama ni padre wa shirika angebaki tu katika utawa wake, lakini kama ameitwa kuwa padre ni lazima atende kazi pamoja na askofu, na lazima atambue kwamba yeye ni padre wa namna gani, anamfuata Kristu aliye mchungaji mwema. Kwa hiyo lazima atambue hiyo. Kwa hiyo mchungaji mwema ambaye amekuja si katika kutumikiwa, bali katika kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hiyo ndio kazi ya padre na ndio inayoongelewa katika ile homilia maalum. Na baada ya mahubiri hayo kunafuata ahadi tano ambazo lazima kila anayewekwa katika daraja ya upadre lazima azitoe. Ahadi ya kwanza ni ahadi ya kutekeleza ofisi ya ukuhani katika cheo cha padre. Cheo cha padre inaitwa kwa lugha ya kitaalamu gradu presbiteri. Na kama mfanyakazi mwenza anayestahili wa daraja ya uaskofu. Kwa hiyo yeyote yule lazima aweke hiyo ahadi. Ahadi ya pili ni ahadi ya kutekeleza huduma ya neno ipasavyo na kwa hekima, kwa kuhubiri Injili takatifu na kufundisha imani Katoliki. Sio imani nyingine, ni kufundisha imani Katoliki. Lazima uweke hiyo ahadi kwamba mimi nitafundisha imani Katoliki. Tatu, ahadi ya kuadhimisha kwa uaminifu na taadhima mafundisho ya Kristo yaliyotolewa na kanisa, hasa sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, na kwa ajili ya utukufu wa Mungu na utakatifu wa watu wa Mungu. Kwa hiyo lazima uweke ahadi kwamba utayaadhimisha hayo mafumbo. Ahadi ya nne ni kuomba rehema ya Mungu kwa ajili ya watu uliokabidhiwa na uangalizi wao kwa kutii amri ya kuomba bila kukoma. Kazi ya padre ni kuomba bila kukoma. Sio kwamba unaomba siku mbili unaacha, unaenda kwenye shughuli nyingine. Ni kuomba bila kukoma. Na ahadi ya tano ni ahadi ya kuunganishwa kwa ukaribu zaidi kila siku kwa Kristo kuhani mkuu aliyejitoa kwa ajili yetu kwa Baba kama dhabihu safi na kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa wote. Kwa hiyo padre ni kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Padre hufanyi kanisa tu labda kwa Wakatoliki tu au kwa Wakristo tu. Kwa hiyo wewe umewekwa kwa ajili ya watu wote, kushughulikia watu wote ili waweze kupata wokovu. Kwa hiyo unapotoa mafundisho, unatoa mafundisho kwa watu wote kwa ajili ya wokovu wa wote. Hizo ni ahadi tano ambazo kila anayewekwa katika daraja upadre lazima azitoe. Lakini vile vile ipo ahadi maalum ambayo ni ya heshima na utii ambayo kila padre lazima atoe. Mara nyingi wale wenzetu wa mashirika ambao wameshaweka nadhiri ya utii wanasema hivi, kwa nini tena wakati wa upadre mimi tayari nina nadhiri za utii, kwa nini tena nije hapo nitoe ahadi ya heshima na utii? Hiki ni kitu kingine, hakihusiani kabisa na nadhiri za mhusika. Hii ni ahadi ya heshima na utii kwa askofu wa jimbo. Kwa hiyo basi, mbali ya ahadi hizo tano alizotoa mpadrishwa, pia hana budi kutoa hizo ahadi tano. Na ahadi hiyo ya heshima na utii, na anaulizwa hivi, anamuuliza hivi, je, unaahidi heshima na utii kwangu na waandamizi wangu? Ni askofu anamuuliza mhusika ambaye anapokea daraja ya upadre, waahidi kunipa heshima na utii, vitu viwili, heshima Na utii. Utii tu hautoshi, pamoja na heshima, lazima uonyeshe heshima. Na kwa waandamizi wangu, kwa lugha ya Kilatini tunasema promitis mihi et successoribus meis reverentiam et obedientiam. Ni lazima uweke ahadi hiyo, kwa sababu wewe padre ni mfanyakazi pamoja na askofu. Kazi ya padre ni kuhudumia watu, lakini aliyepewa jukumu la kuhudumia watu katika jimbo ni askofu. Na mtu ambaye anapadrishwa lazima ajibu na ahidi, promito, na ahidi. Na ikiwa askofu ni si wa jimbo lake, ataulizwa hivi, je, waahidi kumpa heshima na utii askofu wa jimbo lako? Maana yake kule utakapoenda kufanya kazi, je, utatoa heshima na utii? Na lazima ajibu ndio, naahidi. Na ikiwa mteule ni mtawa, askofu humuuliza mpadrishwa ikiwa anaahidi utii kwa askofu wa jimbo pamoja na mkuu wake wa shirika. Kwa hiyo ni ahadi mbili. Ahadi ya kwanza ni heshima na utii kwa askofu wa jimbo, na utii na heshima inayofuata ni mkuu wako wa jimbo. Kwa hiyo heshima ya kwanza ya padre yeyote duniani pote, heshima ya kwanza ni kwa askofu wa jimbo. Hata kama wewe ni mtawa, heshima ya kwanza sio kwa mkuu wako wa jimbo. Unapofanya kazi za kipadre, heshima ya kwanza ni kwa askofu wa jimbo, askofu mahalia pale unapofanya kazi. Ndio maana unaulizwa kwa lugha ya Kilatini nasema promitis episcopo diocesano nec non legitimo superiori tuo reverentiam et obedientiam. Kwa hiyo heshima na utii kwa askofu wa jimbo, halafu kwa mkuu wako sasa wa shirika. Unasikia padre sasa, mimi na utii na tayari nishaweka nadhiri ya utii kwa shirikani kwangu huko, kwa hiyo sihitaji kutii. Hapana. Wewe kama padre unapofanya kazi zote zile za kipadre, heshima ya kwanza na utii pale jimboni ni kwa askofu wa jimbo. Atakachoamuru askofu lazima ufuate hicho, sio anachoamuru mkuu wako wa shirika ambaye yuko sijui Italia au yuko Afrika ya Kusini. Kama uko hapa Tanzania kwenye jimbo fulani, lazima ufuate taratibu za jimbo mahalia kwa mambo yanayohusu uchungaji wa watu wa Mungu. Watu wa Mungu katika jimbo, kila jimbo wako chini ya askofu. Baada ya hapo basi itafuata litania ya maombi ambapo tunaomba watakatifu waweze kuungana katika hili kanisa ambalo linasafiri linaloomba, basi huyu mhusika aweze kupata hiyo hisani ya Mwenyezi Mungu na kuweza kuwekwa wakfu katika daraja hii ya upadre. Baada ya hapo inafuata kuwekewa mikono. Kuwekewa mikono ni ishara ya kuita karama ya Roho Mtakatifu kwa yule atakaye padrishwa. Kwa hiyo kuweka mikono ni kumuita Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mapadre, ataanza askofu kumwekea mikono, na mapadre wote walioko pale watakuja kumwekea huyu mpadrishwa mikono. Na kama ni askofu anayewekwa wakfu, kama ni daraja ya uaskofu, basi huyo atawekewa mikono na yule askofu anayeongoza, mwongozaji mkuu, pamoja na maaskofu wenzake watakuja kumwekea mikono. Kwa hiyo kwa mapadri ni askofu yule wa jimbo ambaye atafanya kazi na huyu anayewekwa wakfu pamoja na mapadre wenzake ambao watafanya kazi pamoja naye. Kwa hiyo hiyo ni mwenzao katika kutenda kazi. Kwa hiyo kiutamaduni tumezoea kwamba anayemwekea mikono ni askofu yule wa jimbo lake pamoja na wale mapadri wenzake watakaofanya kazi pamoja naye. Tumezoea kwamba kama wako maaskofu wawili, watatu, wanne, watano ambao wamekuja kwenye ile adhimisho la upadrisho, anayemwekea mikono ni mmoja. Imezoeleka hivyo kitamaduni. Lakini sio kwamba ikatokea labda akawekewa mikono na maaskofu watano, Sio kwamba anakuwa askofu huyu mtu, wengine wanafikiria hivyo. Ile nia ya kanisa ni kumweka katika daraja ya upadre. Kwa hiyo hata waje kama labda ni maaskofu wasaidizi wanaofanya kazi pale jimboni pamoja na askofu, wakaja wakamwekea huyu ambaye aliyepadrishwa mikono, nia ya kanisa itabaki pale pale. Ameweka katika daraja ya upadre na anafanya kazi pamoja na hawa. Kwa hiyo nifanya kazi mwenzao, hawi askofu, bali nia ya kanisa inabaki ile ile. Na mapadre wenzake wanapomwekea mikono wanamuingiza katika urika, maana yake huyu ni rika mwenzetu. Kama tunavyosikia katika habari za Mtakatifu Hipoliti, anasema kwamba huku kuwekewa mikono hufanyika kwa sababu mapadre wote wana roho moja inayofanana. Ndio maana wanamwekea huyu ndugu yao aliyepata daraja ya upadre mikono. Kwa maaskofu wao watamwekea maaskofu wenyewe, pale padre hahusiki, ni maaskofu wenyewe. Baada ya hapo inafuata sala ya kuwekwa wakfu, ambayo kichwa hiki hii ndio kiuhalisia hii ndio kilele sasa cha adhimisho la kuwekwa wakfu. Sala hii ya kuwekwa wakfu anasema askofu peke yake. Akishamaliza hii sala, maana yake tayari huyu ndugu anakuwa ni padre. Katika sala hii inaitwa roho ile ya Haruni wakati anawekwa wakfu, kama tulivyoona katika kipindi chetu kilichopita. Lakini inaitwa roho ya wale wazee 70 ambao waliitwa na Musa kumsaidia Musa katika kazi hiyo ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anaitwa Roho Mtakatifu ili aweze kumweka wakfu katika huyu ndugu katika daraja hii ya upadre. Kama ni daraja ya uaskofu, sala itaongozwa na askofu, lakini ikifika katikati kuna sehemu male maaskofu wote waliopo pale nao watasema sehemu ya sala. Wakishamaliza wanaacha, alafu ule askofu anayeongoza ataendelea. Kwa hiyo unaona tofauti kwamba askofu yeye sio, ni zaidi ya askofu mmoja ndio anayemweka wakfu. Kuna yule mkuu na wale wanaomsaidia wawili, lakini na wale wengine ambao watafika pale nao watasaidia, wana sehemu yao ya kusali. Kwa hiyo kuna utofauti huo, lakini basi ni sala hiyo ya kuwekwa wakfu ndio inayomfanya huyu ndugu kuwa askofu, au kama ni daraja ya upadre kuwa katika daraja ya upadre. Baada ya sala hiyo kuna madhehebu tunaita madhehebu ya ufafanuzi. Kuna kuvikwa stola na kasula. Atavalishwa yule mteule kasula, padre mpya atavalishwa stola, atavalishwa kasula. Haya ni mavazi rasmi kwa ajili ya mapadre pamoja na maaskofu wakati wa kuadhimisha mafumbo hayo matakatifu, hasa adhimisho la misa takatifu. Vile vile mhusika atapakwa mafuta katika viganja vyake vya mikono. Kwa nini anapakwa mafuta? Ni kwa sababu atakatifuzwe ili na yeye aweze kuwatakasa watu na kutoa dhabihu kwa mikono yake. Ndio maana katika ile sala tunasema, salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako. Hii mikono iliyopigwa chapa kwa mafuta matakatifu ndio unaadhimisha, na Mungu aweze kuipokea hiyo sadaka kwa kupitia mikono hii ya padre. Na kwa askofu yeye anapakwa mafuta kichwani. Ndio maana maaskofu akishapakwa mafuta akimaliza anafunikwa kwa ile kofia tunaita zucheto, kofia ndogo ile, kuyafunika yale mafuta matakatifu yale. Na anapopakwa mafuta padre, askofu anasema, Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu awalinde au akulinde na kukuhifadhi ili upate kuwatakasa Wakristo na kutoa dhabihu kwa Mungu. Kwa hiyo unawatakasa Wakristo na kutoa dhabihu. Kazi ya viganja vya padre ni kutakasa watu na kutoa dhabihu kwa Mungu. Viganja vya padre sio kupiga watu makofi. Ndio maana padre hutakiwi upigane. Padre, kumbuka viganja vyako vimepakwa makofi, vimepakwa mafuta, sio kwa ajili ya kupigana. Hata padre anapougua Katika ile sakramenti ya wagonjwa hapakwi mafuta tena katika viganja vyake, atapakwa nyuma ya mikono hii. Hii hapa pameshapakwa, pameshatakatifuzwa, hapapakwi mafuta tena. Kwa hiyo mikono ya padre ni kwa ajili ya kutakasa watu na kumtolea Mwenyezi Mungu dhabihu, sio kwa ajili ya kupiga watu vibao. Kumbuka padre, na kumbuka mikono yako hiyo iliyotakaswa. Kila mara muumini anapokuja kugusa mikono yako, anajua kwamba anagusa mikono hiyo iliyotakaswa kwa mafuta matakatifu. Kwa hiyo mpako huu ni ishara ya mpako wa Roho Mtakatifu ambao ulifanyika kwa kuwekewa mikono na sala ya kuwekwa wakfu. Pia inaashiria ushiriki wa pekee katika kuhani wa Kristo kwa dhabihu ambayo alitoa kwa mikono yake, dhabihu ile Kristo aliyotoa kwa mikono yake pale msalabani. Vile vile kuna kukabidhiwa mkate na divai. Waamini huandaa mkate na divai ambayo baadaye italetwa na shemasi, atakabidhiwa askofu, halafu atamkabidhi huyu padre mpya na kusema maneno yafuatayo: pokea zawadi kutoka kwa watu watakatifu wa Mungu zinazotolewa kwa Mungu. Jua unachofanya, iga kile unachokiadhimisha na unganisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Kwa hiyo iga kile unachokifundisha, usifundishe tu halafu kile unachofundisha kinakuwa hewa, wewe mwenyewe hukiishi. Kwa kiige hicho unachokifundisha, kiishi hicho unachokifundisha. Na kumbuka dhabihu hizi zinatoka kwa waamini. Kwa hiyo waamini wanaleta dhabihu hizo na wewe unazitoa kwa ajili yao na zinapitia katika mikono yako hiyo. Vile vile kuna busu la amani ambalo anapewa padri huyu mpya. Kwa hiyo askofu anakuja anampa busu la amani. Akishamaliza hili busu la amani huyu askofu, mapade wenzake nao wanakuja wanampa hili busu la amani. Ni vizuri tukafahamu kwamba busu hili la amani au amani hii ni tofauti na ile amani inayotolewa wakati wa adhimisho la misa takatifu. Busu hili la amani linaonyesha kwamba huyu padre ni mfanya kazi pamoja na huyu askofu, mfanya kazi mwenza. Lakini mapade wengine wanaokuja kumpa hili busu wanaonyesha kwamba huyu wanamkaribisha katika urika wa mapadre, wa makasisi. Kwa hiyo anayeruhusiwa kumpa busu hili la amani huyu padre mpya ni askofu pamoja na mapade wenzake tu. Naongeza tu. Sehemu nyingine yule MC, yule mshereheshaji yule anakosea, anasema sasa baada ya mapadre labda watafuata mafrateli, wanakuja mashemasi. Hawahusiki, hawa sio marika wa huyu. Ile ni busu la kumkaribisha katika urika. Baadaye unasikia labda tunaita wazazi nao waje wampe busu, wampe amani. Hapana, hii hahusiki. Wazazi hawahusiki, wala masista hawahusiki, mashemasi hawahusiki, wala walei hawahusiki. Ni askofu pamoja na mapadre wenzake tu. Wengine wasubiri ile amani ya baadaye. Ndugu zangu, mpeane amani ile sasa ni ya wote ile. Hiyo ndio sehemu ya waamini wengine, lakini hii inahusu tu askofu na wale mapadre ndio wanaompa busu la amani. Mafrateli samahani, na mashemasi samahani, na waamini walei samahani, hii haiwahusu. Hili ni tendo rasmi la kiibada la kumkaribisha huyu katika urika na mfanyakazi mwenza. Kwa hiyo waamini wengine hawajumuishwi katika kipengele hiki. Hata hivyo, wao wanajumuishwa katika ile sehemu nyingine ya ibada ya misa takatifu, ile sehemu ya kutakiana amani. Baada ya busu la amani, misa takatifu inaendelea kama kawaida, sehemu ya matoleo kama tunavyofahamu. Itafuata zile baadaye mwishoni, yule padre atakuja tena atapata baraka maalum kutoka kwa askofu, na tumezoea tamaduni zetu, padre mpya atatoa baraka mpya, ataanza kwa askofu.
Kwa kuinulia mikono yangu na kwa maombezi ya mtakatifu somo wangu, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na watakatifu wote, wakubariki Mungu Mwenyezi Baba na Mwana. Kwa ni sehemu maalum ambapo padre anapata nafasi ya kumbariki askofu baraka yake ya kwanza, na anabariki waamini na wote waliokuja katika adhimisho lile baraka yake ya kwanza. Na baadaye basi wengine wanapenda baada ya misa kupokea baraka ile ya mafuta mapya ya padre mpya, hata kumsalimia, kushika mkono wenye mafuta mapya. Na labda tumezoea mara mara baada ya padre kupakwa mafuta, haraka haraka tunakuja tunakausha yale mafuta. Tungependa yabaki baki yale mafuta. Kwa hiyo basi kuwe na muda fulani, sio yakaushwe yote ile, pamoja na kwamba tumesema yale mafuta yale yamenywea ndani ya padre, lakini basi tumezoea kukausha haraka haraka, lakini basi tunawe kwa utaratibu, mafuta yale yabaki katika viganja vya mhusika. Basi tunapokaribia kuhitimisha kipindi chetu, ni waase tu waamini wetu na wote watambue ukasisi katika Kanisa Katoliki ni ushiriki katika ukuhani wa Kristo. Kwa hiyo unarejelea chimbuko lake Kristo mwenyewe katika ile karamu ya mwisho, lakini vile vile unarejelea Agano la Kale katika kabila lile la Walawi ambapo Haruni na wanawe waliteuliwa na Mwenyezi Mungu na kutengwa kwa ajili ya kuadhimisha hayo mafumbo matakatifu. Kwa hiyo unarejelea. Kwa hiyo kumbe ukasisi huu wa Agano Jipya ni mwendelezo au ni ukamilifu wa yale yaliyoanza katika Agano la Kale. Ni ukuhani wa kifalme na kinabii, na tunasema kila muumini ambaye amebatizwa naye anashiriki huu ukuhani, lakini ukuhani huu ambao tunao sasa ni ule wa daraja, kwamba huyu anateuliwa kati ya hawa makuhani wengi, anapandishwa ngazi, ndio maana tunaita daraja, ili aweze kuwahudumia wengine, atoe huduma kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo chimbuko kutoka Agano la Kale, Yesu Kristo mwenyewe aliyeweka daraja hilo la ukasisi, lakini na waamini wengine wanashiriki huo ukuhani kwa njia ya ubatizo, kwa kubatizwa, kupakwa mafuta ya Krisma ambayo ndiyo inayowapa hadhi ya kuitwa Wakristo. Wanakuwa Wakristo, wanaweza kutoa sadaka na sala zao kwa njia ya hawa makuhani. Basi asanteni sana kwa kujifunza na kuielewa imani yetu hii ya Kikatoliki. Tumemaliza mfululizo wetu wa zile sakramenti 7. Karibuni tuendelee katika vipindi vijavyo vya kuijua liturujia ya Kanisa Katoliki. Naye aliyekuletea kipindi hiki ni Padre Clement Kihio kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Asanteni, tumalize kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.